Habari za muda huu, karibuni tena, na leo tunakuja kujifunza namna gani ya kuchukua video Facebook bila ya kutumia application yoyote, bila ya kutumia TubeMate wala Vidmate. Tutaonesha jinsi hiyo. Kwa hiyo nakusini, karibuni nasi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni Facebook. Sasa ili niweze kudownload video za Facebook inatakana niwe na browser yangu, si lazima kuwa na application. Ikumbuke kwamba leo hapa tunajifunza kudownload video bila kutumia application yote. Kinachotakiwa nitafute video yangu tu, na kuja zangu na kwa hii video hapa nakuta kuna video ya Yanga, kuna video kama hizo unazoziona. Sasa vipi nitaweza kuzichukua? Jambo la kwanza, kama utaplay hapa hii video, kama utaplay hapa, sina uwezo wa kudownload. Pana huku chini nakuta kuna share, kuna message, kuna like. Kwa hiyo narudi zangu nyuma hapa ili niweze kudownload hii video yangu. Nikisha kurudi naichagua hii video ambayo nataka mimi. Kuna video tumeona hapo imeongezeka video nyingine, kuna video kama hiyo, kuna video huyo ya mzee Utopolo. Kwa hiyo labda nabonyeza katika vidoti vitatu hivi hapa, naibonyeza. Baada ya kubonyeza hapo, nakuja chini huku, nakuja kucopy hii link. Nikisha copy hii link ili niweze kudownload, nafungua browser yangu. Mimi natumia browser ya Chrome. Kwa hiyo naibonyeza hii Chrome. Baada ya kufunguka hapo, nitabonyeza new tab. Baada ya new tab na paste hapa ile ambayo link ile paste URL naja kufanya hapa, alafu nabonyeza neno go. Huku lazima uwe umesign katika ile account yako ya Facebook. Si lazima ile, lakini yote kama unayo, lakini muhimu ni kusign. Kwa hiyo baada ya kufunguka hapo, utaona imekuja kama hivi. Video yangu ndio hii ya mzee Utopolo. Kinachofuata hapa, nabonyeza kunako hii link. Lengo ni kudownload bila kufanyaje? Bila ya kutumia browser. Unaona hapa? Kwa hiyo nakuja zangu mpaka hapa kuna ko M. Kuna ko M hapa. Kisha kurejea kwa M na naingiza neno laitwa ni basic ili neno hilo. Alafu nikimaliza hapo nabonyeza neno go. Nikimaliza neno go, utaona imefunga vile vile na iplay sasa hii video kwa lengo la kufanya la kuipata niweze kudownload. Nitabonyeza use data kwa vile natumia mie Zantel. Kwa hiyo ikifunguka unaona hapa kuna vidoti vitatu hivi hapa hivi. Na vibonyeza hivi. Baada ya kubonyeza kuna neno hili hapa download, nalibonyeza. Baada ya kudownload hapo nitaisubiria hii ifanyaje iingie video yangu chini kuna iona. Kumbuka unaweza kutumia hata ile Firefox, Mozilla zile, Opera Mini, zote unaweza kutumia kufanya njia hii na video yako fresh ikaonekana. Kwa hiyo hapo tusikilizie, tusubirie inaingia hiyo video. Tayari imeshaingia hiyo video. Naweza nikarudi tu hapa nikaingia kuna kwa gallery yangu, nikija hapa naikuta huyo hapa mzee Utopolo huyo, na nikiplay hapo unamkuta anatoa povu lake. Kwa hiyo hivyo ndivyo kwamba nafanya, unaweza kudownload hiyo video bila kutumia application yoyote. Kitu cha msingi usisahau kusubscribe, kulike na comment. Chini hapo kuna linki za magrupu, unaweza ukajiunga. Huyo ndio mzee Utopolo. Na kama kwa umeshindwa kufanya njia hii, una swali, una tatizo, basi una comment hapo.